Ndugu yangu, tabia za kuwa unafungua milango usiku wa manane inabidi uwe makini sana. Ikiwezekana uwache kabisa pasipo na misingi, ama usipojua ni nani anayegonga huo mlango. Tukio kubwa liliweza kumkuta kijana Shabani aliyekuwa akiishi kwenye mojawapo ya kijiji kilichokuwa huko nchini Tanzania, mkoani Songea. Unafahamu ni nini kilichomkuta kijana Shabani? Karibu kusikiliza simulizi hii yenye kusisimua, kuelimisha pamoja na kuburudisha kuhusiana na tukio kubwa lililomkuta kijana Shabani. Kama bado huja subscribe, basi jiunge nasi hapa ili usipitwe na simulizi zenye kuelimisha, kuburudisha na kuchekesha kama hizi. Gusa maandishi mekundu hapo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe. Hapo utakuwa umejiunga nasi hapa. Asante. Kijiji cha Kitoei kilichokuwepo huko mkoani Songea kilikuwako na mambo mengi sana ya kutisha na ya ajabu. Kwa kipindi hiko kulikuwa na misemo ya kusema kuna wachawi mbalimbali waliokuwa wakija usiku kwenye umbile la wanyama huku wakifanya matukio ya kutisha. Wapo waliokuwa wakijigeuza nyoka, wapo waliokuwa wakijigeuza chui, wapo waliokuwa wakijigeuza nguruwe na hata simba wenye nguvu na wanaotisha kwa ngurumo kubwa kwelikweli. Ilishauriwa ifikapo tu jioni, giza linapoingia, kila mmoja awe tayari yuko ndani mwake. Lakini hii ilikuwa sio kama sheria, ilikuwa tu ni kama onyo pamoja na shauri ambazo wakongwe walikuwa wakiwapa vijana. Lakini baadhi ya vijana walikuwa wakipuuza hii, walikuwa wakichukulia ni kama stori tu za alinacha. Siku moja Shabani alikuwa akirejea kutoka shambani, akaenda kupata stori mbili tatu na kunywa kahawa na baadhi ya ndugu zake na marafiki zake huko vijiweni. Kwa lugha ya vijana wanaiita maskani. Ndugu yangu, kilichomkuta Khalidi ni kikubwa mno. Khalidi baada ya kupiga kahawa mbili tatu, vikombe vilikuwa vinagongana kwa wingi. Baada ya hapo, Khalidi alianza kufunga safari mdogo mdogo akiwa na ndugu yake Shabani. Huyu Khalidi ni jirani yake Shabani ambaye walikuwa wakifanya shughuli zinazofanana za shambani. Walipofika mbele, Khalidi alichukua njia yake na Shabani akafuata njia yake. Muda haukupita mrefu sana, Shabani alikuwa ameshafika nyumbani kwake. Alichukua funguo yake, akafungua mlango, kisha akachukua maji na kwenda chooni kufanya haja mbili tatu, huku akioga na kuimba nyimbo zake, kwa sababu Shabani alikuwa ni kijana ambaye anapenda sana masuala ya mziki na nyimbo za asili. Baada ya hapo, Shabani aliingia kitandani na kujipumzisha. Muda huo ulikuwa yapata kama saa 8:15 usiku. Hata dakika 15 hazikupita, Shabani akaanza kusikia mlango ukigongwa, tena ukigongwa kwa nguvu kweli kweli. Kisha kasi ikaanza kuongezeka ya kugonga huu mlango, kiasi ambacho Shabani akauliza, wewe ni nani hapo unayegonga? Kisha hakusikia tena mlango ukigongwa. Shabani akaendelea kulala. Lakini hazikupita dakika 5 tena mlango ukaanza kugongwa. Shabani akatoa sauti ya makasiriko, nauliza tena, wewe ni nani hapo unayegonga? Lakini hakujibiwa. Shabani alikasirika kwa hasira na kwenda kufungua mlango. Ili anafungua tu anakutana na uso wa simba mkubwa mwenye njaa aliyejaa damu mdomoni. Shabani alitetemeka kupiga kelele, lakini hakuna aliyemsaidia.